Mnaniuzi hivi?
Hapana.
Mnajua kwamba mnaniuzi?
No mwalimu.
Hapana mwalimu.
Sitagawa mitihani, hamtafanya mtihani leo.
I say sorry madam. Unajua muda wote unaongea si tunakuchora tu.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu hicho sicho kilichokuleta hapa. Wewe umeletwa hapa kuja kusimamia mtihani. Hayo mambo mengine hayakuhusu. Alafu kingine unatakiwa ujue kutofautisha kati ya government and private school. This is a private school. Hii ni biashara ujue. Na sisi ndo wateja. Tumenunua elimu hapa, tumelipa ada zetu nyingi za kutosha, hela nyingi. Kwa hiyo wewe usituendeshe mama. Wewe fanya kilichokuleta. Kama uwezi basi ondoka. Tuachie mitihani si tufanye.
Alafu cha kuongezea hapo, ndugu msimamizi, hapa sasa nakushauri kama mwanamke mwenzangu. Unajua wewe ni mgeni hapa shule, umekuja tu umepewa kazi ya kuja kusimamia mtihani, lakini hapa kuna manyaudu, makatili, manyabumbu, wachawi, wanga wa kutosha. Hii shule ina matatizo kibao mama yangu. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, fanya kilichokuleta, simamia mtihani, gawa mtihani, haijalishi wanafunzi wamezidi darasani au wamepungua. Lakini kwa maelekezo ya mkuu wenu ni kwamba kuna wanafunzi baadhi walikuwa wameshafukuzwa shule, hawatakiwi kufanya mtihani, na hayo maelekezo mimi nimepewa na mkuu. Kwa hiyo kanambia hilo niwe nalo makini kabisa. Sasa naona kabisa dalili ya kwamba kuna mtu kaingia darasani kwenye chumba cha mtihani ambaye hahusiki. Kwa nini nisiongee? Na mimi ni msimamizi. Msimamizi sio tu kusimamia mtihani, ila nasimamia na meneji darasa zima, chumba cha mtihani kizima, na watahiniwa pia nawasimamia, na sio mtihani tu peke yake. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo kama kuna kijana basi kaongezeka, kumradhi jamani, naombeni atoke, haijalishi ni mchawi ni bwambwalu, huu ni mtihani, una sheria zake. Atoke kwanza, tuendelee kufanya mtihani.
I say, madam we msimamizi, we gawa mitihani, watu wafanye mtihani tujue 50 zetu. Ndiyo kuna mtu kazidi humu darasani kwenye chumba cha mtihani na hahusiki kabisa, alishafukuzwa shule, lakini mkuu mwenyewe kashindwa kumtoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani madam? Achana naye, we gawa mitihani watu wafanye tuondoke.
Anajitafutia matatizo tupu huyo. We fanya kilichokuleta maadamu. Mkuu aliingia hapa darasani, nikwambie, aliingia humu darasani na mtahini wa feki alikuwepo, na hadi sasa hivi pia yupo. Kwa nini yeye kashindwa kumtoa? Kakutoa chambo wewe, kakutoa chambo ujue hivyo, ili uingie kwenye matatizo ya kusibu. Ni bora uendelee kugawa mitihani, tufanye mitihani tuondoke.
Na mtahiniwa feki ambaye wanamzungumzia mwenyewe ndiyo mimi. Nimejaa lelelele na huwezi kunitoa madam, na ukithubutu kufanya hivyo basi utasimamia mtihani, lakini ukiwa katika hali ya mnyama ya mbuzi hivi au kondoo. Kwa hiyo ni heri ufanye kilichokuleta madam. Mimi ndiye mtahiniwa feki na siwezi kutoka katika mtihani, haiwezekani. Nitafanya mtihani kama mtahiniwa, kama walivyo watahiniwa wengine.
Sana
Asanteni sana, nimekaribia. Puh. Puh. Puh.
Uchafu sasa jamani, huu uchafu mimi ndo nitashindwa kuvumilia kabisa. Nitamfukuza huyu baba kwa sababu mimi sipendi, yani mtu anayetema mate mimi sijui namuonaje. Kwa nini anatema mate ovyo? Halafu hata hana aibu kwenye nyumba za watu kweli. Anaona kabisa kumesafishwa, hakuna hata nzi mmoja. Mate ya nini? Jitahidi kuwa na subira mke wangu. Huu mtihani mwingine katuletea Mwenyezi Mungu. Bakari Kiboga, hebu acha kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye uchafu wa mchafu kuoga huyu.
Najua na wakwaza. Lakini ndio hivyo tena, mimi siwezagi kabisa kuongea bila kutema mate. Puh. Apu. Kumradhi bwana Bakari Kiboga, ni hivi, mimi nimekuja kwanza kuwapa pole kwa sababu nimepata taarifa kwamba mtoto wenu ameshindwa kufanya mtihani, kafukuzwa shule.
Sasa mzee Msegena, mimi nikuulize swali tu, umekuja kutupa pole ama ndio umekuja kutucheka? Na sio hivyo tu, acha mimi nikazie swali. Mzee Msegena, umekuja kutupa pole ama ndio umekuja kutucheka, kutuchafulia nyumba, kututia kichefuchefu?
Vyote vyote. Nimekuja kuwacheka, nimekuja kuwapa pole, lakini pia niliwaomba samahani mwanzoni kwamba hii hali yangu ni ya kawaida, mnizoee. Siwezaji kuongea bila hii. Puh.
Mke wangu, umeiona mitihani hiyo ya Mwenyezi Mungu? Matatizo hayakwishi, likitoka hili la jahili, hili lingine hili jipya.
Hapana Bakari Kiboga, huu sio mtihani wala nini. Huu sio mtihani, ni upumbavu tu wa mzee Fuvu. Unajua huyu ni mjinga sometime. Yaani katoka huko alikotoka na uchawi wake, kaja kwenye nyumba ya watu eti kaja kutoa pole. Pole unachekacheka. Eh? Mtu mzima mwenye akili timamu sio punguani, unachekacheka hovyo eti umekuja kutoa pole. Halafu unatema mate hovyo hovyo tu kwenye nyumba ya watu. Huo si uchafu uliopitiliza huo. Halafu kama ni pole yeye mwenyewe pia zinamuhusu, maana mtoto wake naye kafukuzwa. Amedondosha walimu wa watu huko na tabia yake mbaya kama ya baba yake, limefukuzwa nalo. Bwana Fuvu pole sana na wewe, kumbe hizi pole zinakuhusu bwana. Mtoto wako naye vile vile alifukuzwa shule kwa sababu alifanya utumbo kule shuleni, kapiga walimu, sijui kawafanya nini, wamedondoka wote wakapelekwa hospitali. Kwa hiyo shule hana mtihani, hataweza kufanya naye. Kwa hiyo yu katika kundi moja na mtoto wangu, hupaswi kutupa pole. Twapasa kupeana pole kwa pamoja, tena katika hali ya utulivu na kuheshimiana. Sijui wanisikiliza?
Nakusikiliza. Nakusikiliza bwana Visharubu Mnato.
Si jina langu hilo.
Vumilia tu. Puh. Ni sawa bwana. Nyie mnaona kama mwanangu kafukuzwa eh? Wewe ushawahi kuona wapi mtoto wa Bwambwalu akafukuzwa shule? Ndiyo, kafukuzwa shule, lakini leo hii ninavyowaambia hapa, saa hizi yupo kwenye chumba cha mtihani, anafanya mtihani kama kawaida.
Imekuwaje tena? Ina maana mkuu ameruhusu mtoto wa mzee Msegena afanye mtihani japokuwa akafanya ukatili mkubwa katika shule yake? Sidhani kama angeruhusu kirahisi namna hiyo, wakati yule bwana ilikuwa alimanusura awamalize. Labda atakuwa amefanya jambo huyu bwana, si unajua tena Fuvu mdungudungu, atakuwa amefanya jambo ili hicho kitu kifanikiwe.
Puh. Kwa hiyo mmeamini sasa kwamba hizi pole zinawahusu nyie tu peke yenu, wala si mimi. Au bado hamjaamini?
Basi tena limeisha hilo.
Inawapasa kuamini kwa sababu mtoto wangu mimi hawezi kushindwa kuingia kwenye chumba cha mtihani wakati nimempa uwezo wa kupenya hata kwenye tundu la sindano. Poleni sana.
Aise, navutwa. Navutwa jamani. Jamani navutwa. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga mme wangu. Oi!
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.